Hali ya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hili la mwanamke kukosa msisimko wa tendo la ndoa kitaaluma tunaita female sexual arousal disorders. Mwanamke akiwa na hali hii huwa hajihisi hamu wala haja ya kuhitaji tendo la ndoa. Hilo ni wakati mwingine huona kama usumbufu endapo atakuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo mwanamke anaweza kukutana nalo hasa anapokuwa katika hali ya kuhitaji mapenzi. Mwanamke wa aina hii kama yupo mwenyewe au single, haoni umuhimu wa kuwa na mpenzi au mwenza, na hasa kama anajimudu kiuchumi. Wapo baadhi ya wanawake wenye hali hii ambao hawana watoto au wengine wana watoto mmoja au zaidi, na aidha wameachana na wenzi wao au wenza walishafariki muda mrefu. Msisimko hupatikana baada ya hamu ya tendo la ndoa kujamiana kuwa juu ya kiwango cha kusababisha mabadiliko mwilini na kusaidia mwili uwe tayari kwa tendo hili. Hali ya msisimko kwa mwanamke haina tofauti na hali ya mwanaume kusimamisha uume wake. Mwanamke aliyepoteza msisimko huwa hajisikii chochote wakati wa romance au maandalizi ya tendo la ndoa. Wengine huwa hawapati hamu na wengine hupata hamu kwa kiasi kidogo, lakini hawapati mguso au msisimko wowote wakati wa tendo. Nini dalili zake au nini tatizo lake? Chanzo cha tatizo ni nini? Au wewe unahisi ni nini kinasababisha? Tatizo la kutopata hamu au msisimko wa tendo la ndoa huambatana na dalili ambazo ni hatari ya endapo mwanamke atapoteza msisimko wa tendo la ndoa kwa muda mrefu, basi mwishowe hawezi kufika kileleni na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke atagundua kama ana tatizo hili kwa kujihisi mkavu ukeni, yaani mara nyingi uke huwa mkavu. Uume unashindwa kupenya na hapati majimaji ya kulainisha uke wake katika kipindi chote anaposhiriki tendo la ndoa. Vile vile atahisi ana uke mdogo, kwani kila anapofanya tendo hili uume hauzami ndani na unaishia juu juu tu, na hata kupenya ukeni inakuwa ngumu. Yaani kwa kawaida mwanamke anapokuwa na msisimko wa tendo la ndoa, sehemu za uke na mashavu yake hujaa na kuwa na joto la kutosha. Lakini mwanamke ambaye hana hali hii, uke wake unakuwa katika hali ya kawaida na mashavu au midomo ya uke inakuwa nyembamba na mikavu, yaani haijai. Mwanamke aliyekosa msisimko huwa hajisikii chochote anapoguswa ukeni au kwenye chuchu zake au hujihisi kwa mbali sana. Hali hiyo ya msisimko wa tendo la ndoa pamoja na kuwa na hali ya kisaikolojia, lakini kwa kiasi fulani husababishwa na matatizo ya kiutendaji kazi mwili ambayo kitaalamu anaitwa physiological, huchangiwa na masuala ya vichocheo au homoni za kike endapo kutakuwa na mapungufu katika uzalishaji wa homoni. Mtu yeyote, mwanaume au mwanamke, hali ya msisimko wa kimapenzi huchangiwa na hali iitwayo erotic stimulation ambayo hutegemea na hali halisi mtu alipo au alivyo, na msisimko huamshwa na mambo mawili tu ambayo ni hali ya kimwili na kiakili. Karibuni sana kwa ushauri wa mambo mbalimbali katika hii peji yangu. Peji yangu inahusiana na masuala ya mahusiano na mapenzi. Sasa leo tulikuwa tunazungumzia tu swala moja ambalo linahusiana na msisimko. Kwa nini baadhi ya wanawake hukosa hamu ya tendo la ndoa? Hii nimewaletea leo ili mpate kujua tu kwamba kuna mabadiliko ya mwili na vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe ukakosa hamu ya tendo la ndoa. Aidha unaweza ukakuta umeathirika kisaikolojia au kutokana na mazingira tu unayoishi yanakusababishia wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi siku nyingine. Asante na karibuni.